Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, leo twende tukaangalie nguvu ya dua katika maisha ya Muislamu. Ndugu zangu katika imani, dunia imetuzunguka na vitu mbalimbali. Tunaweza kusema katika maisha tunakumbana na changamoto nyingi sana, maradhi kwa wingi, mambo ya kuhuzunisha, matatizo ya kifamilia au hata matatizo ya kiuchumi. Pia nataka tutambue, tufahamu katika somo letu hili kwamba hamna kitu chochote kinachoshindikana chini ya jua, kwamba nakusudia kwamba hamna kitu chochote ambacho chenye kumshinda Allah tabaraka wa taala. Sasa matatizo kama haya, kitu gani chenye kuondosha haya matatizo? Ni dua. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hamna kitu chochote chenye kuondosha qadari, yani ulivyopangiwa na Allah tabaraka wa taala, au matatizo au mitihani au mishkila yoyote, illa bidua, isipokuwa kuacha mambo yako na kuinua mikono yako kumwomba Allah tabaraka wa taala. Angalia waja wema, manabii, mitume, kipindi wanapokuwa na matatizo walikuwa wanarudi kwa Allah na kumwomba Allah tabaraka wa taala, na Allah alikuwa anawajibu. Kwani wao walikuwa wanatumia nini? Wanajibiwa dua zao, alafu sisi kwa nini sijibiwe dua zetu? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametueleza nyakati nzuri za kumwomba dua Allah tabaraka wa taala. Muda wote unaweza kumwomba Allah au unaweza ukafanya dua, lakini muda huu ni mzuri zaidi wa kuomba dua. Tutataja nyakati chache ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia tukiziomba basi Allah tabaraka wa taala inakuwa ni haraka zaidi kutujibu maombi yetu. Ingawa na muda mwingine ukiomba Allah tabaraka wa taala pia anakujibu, lakini muda mzuri zaidi ni nyakati hizi ambazo alizosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muda wa kwanza ni usiku wa manane, kama ilivyokuja katika hadithi sahihi kwamba Allah tabaraka wa taala anasogea kwa sifa na kunadi kwamba nani katika mja wangu ana shida mimi ni mjibu, au nani ataniomba katika mja wangu ni mjibu kwa haraka. Ina maana usiku wa manane, kama una shida amka usiku wa manane umlilie Allah tabaraka wa taala akujibu na akukubalie kwa tatizo lako ambalo ulilokuwa nalo. Lakini katika kitu ambacho watu wengi hawajui, idha nazala al-matar, kwamba mvua inaposhuka, subhanallah, ni muda mzuri sana wa kuomba dua. Muda mzuri wa kuomba dua mvua ikiwa inanyesha, unainua mikono yako na muomba Allah, ya Rabbi, na shida hii na shida hii na shida hii. Huo ndo muda mzuri. Pia muda mzuri mwingine wa kuomba dua kati ya adhana na iqama. Allahu akbar, Allahu akbar. Baada ya adhana na iqama, muda ule kuomba dua basi ni muda mzuri sana. Lakini pia Allah tabaraka wa taala anakubali sana dua ya mtu aliyedhulumiwa. Kama kuna mtu kakudhulumu, ukiinua mikono yako tu kumwambia Allah, ya Rabbi, huyu aliyenidhulumu basi ya Rabbi, itokee kitu chochote apate kunilipa hela zangu, basi anakulipa. Ya Rabbi, huyu aliyenidhulumu naomba ufanye mpango wote, kila anapoweka pesa isionekane, awe anageuka na niletea mimi. Allah subhanallah, Allah anakubali dua ya mtu yote ambaye alidhulumiwa. Lakini pia kuna mambo yanaweza kuzuia dua yako.
Isikubaliwe. Miongoni ya mambo hayo ni kula mambo ya haramu, lakini pia kutokuwa na ikhlas au kutokuwa na subra katika kitu ambacho unachokitaka. Allah anasema la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa katika rehema ya Allah. Dua haipotewi, inakubaliwa moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu. Tujitahidi sana kuomba dua kwa Allah.